Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na wadaku mbalimbali hapa. Naona bwana wameweza kuzungumzia kuhusiana na ile party ambayo tumetoka kukuletea story nyingi nyingi kadha wa kadha ambayo ilifanyika bwana kule nchini China. Huyu mwanadada Hamisa Mobetto akiwa na mwanaume wake ambaye ni Kevin Sowax Mtogo huyu ambaye anaishi Ufaransa, anaongea Kifaransa, lakini pia biashara zake anafanyia huko China. Kwa hiyo hapa Hamisa Mobetto bwana, kitu ambacho mimi binafsi nimeweza kugundua ni kwamba Hamisa bwana akapata mwanaume mwenye pesa bwana, anamspoil kweli kweli. Yani Hamisa Mobetto anapewa raha ambazo kwa namna moja au nyingine hakuna mwanaume yeyote ambaye labda alishagawahi kutoka naye kimapenzi, mzazi mwenzake na nini, ambaye alikuwa anamspoil kama ambavyo huyu Kevin Sowax anamspoil Hamisa Mobetto. So ni mtu ambaye inavyoonekana ni kwamba hajibanibani kwenye pesa, yani anatoa pesa sana kwa mwanamke wake. Kevin Sowax ni wale wanaume ambao ukiomba pesa, ukiomba matumizi, muda wowote, saa yoyote, mapati kama yote, yani pesa ipo. Pesa ipo kwa ajili ya kutumiwa. Naona bwana. Sasa hapa watu wamekuja bwana na kuanza kusema kwamba kwa jinsi ambavyo Hamisa Mobetto bwana anaishi na huyu mwanaume wake, safari za kwenda China kila kukicha na nini, je, ndoa ipo au tu na yeye ndo hivyo atadate tu, atadate lakini mwisho wa siku atakuja aachwe? So hapa watu wanaulizana kwamba je, ndoa ipo? Kama Timzali ambavyo wanasema ni kwamba Hamisa Mobetto bwana, inawezekana huyu mwanaume wapo naye kikazi, lakini Hamisa Mobetto ndo hivyo akaingiza mapenzi ndani yake. Ni kama ambavyo ilikuwa kwa Rick Ross kwamba bwana Rick Ross na Hamisa Mobetto walikuwa kikazi, lakini Hamisa akaingiza mapenzi ndani yake, mwisho wa siku akapigwa chini.
Everyone for coming. It was not planned, but it was like real quick. We just asked the people we love to come here, and I appreciate you guys. Your presence. Thank you very much. Everyone for coming. It was not planned, but it was like real quick. We just asked the people we love to come here, and I appreciate you guys. Your presence. Thank you very much.
So hapa huyu anauliza tu kwamba asiye tupo hapa tuone kama kweli kuna ndoa hapa. Anasema mtu atapigwa tukio nyie, anasema tuendeleeni tu kusubiri. So huyu hapa inavyoonekana ni kwamba ni anamuhate Hamisa Mobetto, anamchukia. Huyu akaja akasema mundi wenu ashamuacha bado tu mnamwandama kama mashetani vile, achaneni na Hamisa Mobetto bwana. Huyu akaja akasema kwamba as long as she is making money, anasema kwamba hata hiyo ndoa haina maana yoyote. Anasema kwamba hivi nini kwanza maana ya ndoa? Anasema kwamba da wabongo bwana. Huyu akaja akasema kwamba wa Nigeria ni washenzi sana, Hamisa hawajui. Anasema kwamba wanaoishi kwamba tunaoishi nao South Africa tunawajua. Mwenyezi Mungu anasema kwamba Mwenyezi Mungu tusamehe tu make kwamba make Hamisa inawezekana hawajui. Alichokiandika huyu. Huyu akaja akasema sio Mnigeria huyo bwana. Huyu akaja akasema kwamba she is a self-made millionaire. Anasema wait and see. Hata kama Hamisa Mobetto hatapata ndoa, lakini ni mwanamke ambaye ni beauty with a brain. Mwingine pia akaja akasema kwamba roho mbaya tu na uchawi, kazi kuombea husida kwa wenzenu. Pia akaja akasema kwamba nyie ndo wachawi nyie. Anasema kwamba mnamwangia asiolewe. Pia akaja akasema kwamba na sisi tupo hapa kwa ajili ya ndoa. Anasema upo kipenzi, ngoja tumalize yetu yaliyotupeleka alafu tutakurudia. So hapa inavyoonekana ni kwamba timu Hamisa wapo kwa ajili ya kumjibu huyu aliyesema kwamba Hamisa Mobetto bwana inawezekana asifunge ndoa. Huyu akaja akasema kwamba ampe namba za siri za benki. Anasema ni mtu mwema huyo kaka. Huyu akaja akasema hakuna lolote, kazoea kuchezewa tu huyo. Kwa sababu kwamba jamani, Mungu amemkumbuka Hamisa akapitia majaribu mengi sana. Kweli Dhahabu ili iwe dhahabu lazima ipite kwenye moto. Mungu aendelee kumpigania Hamisa wetu. Huyu akaja akasema kwamba baadaye wakiwekewa madawa wakashikwa, anasema kwamba tuanze kuchangishwa sie. Huyu anasema kwamba eti baadaye wakiwekewa madawa wapeleke nchi fulani fulani. So kuna watu wanaamini kwamba labda kila mtu ambaye ni tajiri au mtu ambaye pesa ipo, wanaamini kwamba lazima atakuwa anajihusisha na biashara haramu, lakini sometimes sio kweli. Unakuta mtu ni pesa zake ambazo anazitafuta kwa jasho lake, anafanya biashara. Kama huyu jamaa, yeye ni mfanya biashara, anatoa bidhaa China anapeleka kwenye mataifa mengine mbalimbali duniani. Unaona bwana. Kwa hiyo si kila tajiri anakuwa na biashara haramu, japo ndo hivyo, utajiri mwingi siku zote waga unakuwa na kitu ambacho ni haramu kwa nyuma, lakini si wote. Huyu akaja akasema kwamba wahi unamwombea mabaya tu. Anasema kwamba mtakie mema hata posti yako moja tu. Da, anasema ujue Mungu hapendi bwana. Huyu akaja akasema nimekuwa nikiona posti kila mahali na watu wengi wamekuwa wakisema nimfikie, na mwishowe nilifanya hivyo na ikawa ni halali. Niliweza kupata $400. Okay, matangazo haya. Kwa sababu kwamba hao wenye ndoa wanaachika kula bata shogangu, mbona ndoa haina faida yoyote? Unaona bwana kwamba hao wenye ndoa ndo hivyo, kila siku wanapigana chini, kila siku wanaachika. So si ni bora tu aendelee kula bata. Mwingine pia akaja akasema kwamba zamani nilikuwa sijui kwa nini baba anapeleka chakula cha ziada nyumbani. Kumbe kuna kula tena, elewa neno kula tena. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ombea mazuri kwa wenzio ili na wewe uweze kubarikiwa siku moja. Mwingine pia akaja akasema moyo wake uko kwa Diamond Platnumz basi tu, kwa sababu kwamba muda mwingine waombeeni wenzenu mambo mema jamani. Pia akaja akasema kwamba sasa alitikisa kichwa kwa nini Hamisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba ukiwa huna hofu ya siku ya mwisho ni mtihani mkubwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba itamaliza mwezi mmoja tu hii kapo, sioni kabisa ikilast. So ndo hivyo, kila mmoja anaongea lake, lakini yote na yote mimi nawatakia tu mema yaliyo heri katika maisha yao waweze kufika mbali zaidi.